Mamake huyo anakaa kwenye nyumba ya kwangu mimi.
Ndio.
Yeye kama mama yake hajawahi kumjengea nyumba.
Amekuja kumjengea mama mwanamke.
Mimi baba yake hajawahi kumjengea nyumba isipokuwa nina nyumba kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Lakini amemjengea nyumba mama mkwe.
Labda aliona labda mama mkwe ana changamoto anapitia.
Na ndio maana bado nauliza swali, kile kiwanja cha Mbezi cha mama, umeona kile ni cha nani? Cha mama, cha kwako?
Kwa hiyo Baba Mary umeamua kuniita wewe na mzee wako kuja kunitambia na hizo mali zenu, au sijawaelewa?
Mama Mary.
Kwa sababu mamangu ninavyomjua mimi hawezi kutoa mguu wake nyumbani akaenda mahali bila mimi kuniambia.
Kwa hiyo ufahamu kuhusu kiwanja cha Mbezi cha mama.
Sikijui.
Hiyo namba unaifahamu uifahamu?
Na hapa nishakwambia rafiki yangu na sina kibaya nilichokiongea hapa, nimemuita tu Mike, na shida gani jamani?
Hiyo
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mtazamaji, nazisoma message ni chache, sio nyingi kwa wingi wake. Nazisoma kati ya mama na huyu mkwe wake feki. Brother, umeniruhusu nizisome?
soma.
Mzee, umeniruhusu?
Zisome.
Sawa. Hii ilikuwa ni Jumamosi, Saturday 18 Oktoba mwaka 2025. Anasema nakupigia upokei, nitaka nikujulisha nasumbuliwa na miguu imevimba tangu jana. Jamaa akajibu akamwambia nipo kazini, nikitoka nitakutafuta mama. Akamwambia unamkumbuka mzee Kingu wa Maji Moto pale amefariki leo asubuhi.
Ukisema maji moto ni wapi?
Maji Moto ni wapi mama?
Babu Mary, mlikuja kunidhalilisha. Mlikuja kunidhalilisha hapa mimi. Mlikuja kunidhalilisha mimi hapa.
Sasa mama unalia nini mama?
Mimi si nimeuliza swali tu, maji
Unalia nini mama yangu? Mama unalia nini?
Nauliza tena Babu Mary, mlikuja kunidhalilisha mimi mbele ya watoto hao.
moto ni wapi? Hapo wengine.
Mlikuja kunidhalilisha mimi, naondoka basi, sitaki udhalilishaji uendelee juu yangu, mimi naondoka. Mimi naondoka, sitaki kudhalilishwa hapa Babu Mary,
Ah, sasa anaondokaje jamani? Tunatafuta ukweli.
Mama kaa kwanza.
naondoka. Sitaki kudhalilishwa mimi, mnanidhalilisha kwa nini mimi?
Tunatafuta solution.
Sasa jamani hapa tunamdhalisha tumefanya nini?
Mtoto anakuja kunisingizia mimi maneno mimi.
Sasa tunakusingizia kwani chatting sisi hapa jamani, za wewe na wewe sisi hapa namba ambayo amepiga.
Mnashindwa kunipigia mama Mary. Hapana. Soma kwenye sijui.
Sawa basi ngoja tukuulize. Huyu ni nani hapa? Hizi message kwenye simu yako brother, sisi hapa. Sisi. Huyu ni nani ulikuwa unawasiliana naye? Ni nani?
Huyu ni mtoto tu tunaishi naye huko nyumbani, kijana wa nyumbani huyu.
Sisi hapa. Wewe ndo ngojea. Alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, watoto wake hawakuonesha kumjali. Jamaa akajibu sawa, nashukuru sana kwa taarifa mama yangu, Mungu akubariki sana. Mama akamwambia sawa mwanangu, ila koo linawasha, natamani nipate hata kimiminika. Jamaa akacheka akamwambia usijali mama, nakuwekea namba si ile ile. Akamwambia ndiyo mwanangu, lakini pia nimeongea na majirani wa kule, wameniambia ni vema ukishanunua eneo ulizungushie hata uzio au upande miti. Kwa nini unataka kufanya hivyo? Kwa sababu kuna watu wanachukuaga maeneo yasiyo yao au wanapunguza kidogo kidogo. Hizi hapa message, hakuna hata moja nimeona.
Eneo kwa maana ya eneo la wapi?
Sijajua hapa, ni kwenye message.
Ah, kwenye message eh.
Hizi hapa message.
Isije ikawa eneo ndio kile kiwanja cha Mbezi.
Hizi hapa message.
Ndiyo message, sawa sawa.
Mama, huyu mwanaume bila shaka unamjua na unawasiliana naye.
Wewe mtoto mbaya sana wewe. Wewe mtoto fisadi sana wewe. Wewe nyumba ya mwanangu inakufa kwa ajili yako wewe.
Kwa ajili yako wewe na mwanao ndio nyumba inakufa.
Nyumba ya mwanao unavunja mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe. Leti kama ingekuwa
Hapana, naivunja kwa mikono yangu kipi? Wewe ndio ulikuwa unatoka na dada yako, kumbe unaniacha mimi na Mary pale.
leti kama ungekuwa mama bora basi ungekaa na mwanao chini ungemwelekeza nini cha kukifanya.
Una adabu unajibishana na mimi, una adabu hata kidogo.
Lakini wewe mwenyewe vile vile hujielewi kwa sababu umekubali mwanao avunje ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Naona mtoto mdogo ananitukana mimi.
Ah, mama ngoja kwanza. Dada ngoja.
Mnaona nyie ndio mnataka mtoto endelee Baba Mary, mimi umeniita kuja kutukana na mtoto.
Usipandishe sauti.
Baba Mary umeniita kuja kudhalilika hapa na
Ila mama wewe ndio unaanza kupandisha sauti mama ya nini?
Sisi mama tumekuita tuje kupata solution.
Usipandishe sauti.
Yaani mama hata wewe mdau kutakiwa kumpiga ndio kumeleta mambo yote haya, si tungejuaje? Umeona? Kwa hiyo brother, ipo hivi. Huyu mama huyo mwanaume anamjua.
sina nitakachojibu chochote hapa, labda mwanangu aje. Sina nitakachojibu hapa mpaka mwanangu atakapokuja.
Sawa, kama umeamua hivyo sawa.
Kwa sababu mwanae ndo anayemtia kiburi. Akishapatiwa hela yake basi anajua anajijua ameshamaliza kila kitu. Lakini wewe mama bora siku zote huwa anamkalisha mwanae na kumuonyesha njia iliyokuwa salama.
Kwa hiyo anapewaga hela.
Lakini wewe sio mama bora. Mama bora wewe umekuja umekubali kuvunja ndoa ya mwanao kwa mikono yako mwenyewe kwa tamaa zako za kiroho.
Unamsikia mtoto anaponiambia?
Hizo sio hata tamaa za kiroho za kimwili.
Unamsikia mtoto anaponiambia?
Mama, basi ngoja ongea na mimi. Talk to me.
Akipewa 100,000 basi kashajisahau. Akipewa 200,000 basi huyu sio baba Mary.
Ngoja mama. Mama, huyu mwanaume unamjua? Huyu ambao ulikuwa unachat naye. Hii simu ya nani mama?
Nimesema siongei chochote mpaka atakapokuja mwanangu. Aje kuona mamake ninavyodhalilika. Ni kweli mwanangu, mimi nadhalilika na watu. Wewe mwanangu wewe, umeniita hapa kuja kunidhalilisha.
Na mwanaume anapigiwa eti anasema mwanangu wa jambo. Kweli jamani? Kweli?
Na ameuliza kabisa huyo boya yupo.
Hivi vitu jamani, jamani iende vifike mwisho jamani.
Nani?
Kweli jamani? Mama kweli?
Bibi Mele, naona sisi ni maboya, tumekuwa maboya leo. Eti mzee mwenzangu.
Maneno hayo unaniambia mimi Babu Mere, mimi nimekuita boya.
Eh?
Unataka nikuvunjie heshima na wewe? Mimi na wewe tunaheshimiana mwaka wangapi huu?
Kwa mujibu wa
Na kuuliza mimi na wewe tunaheshimiana mwaka wangapi huu?
mimi na wewe tukawa
Babu Mere, na kunyoshea kidole tena Babu Mere.
basi, kama nimekosea nisamehe. Haya, nisamehe basi kama nimekosea.
Samahani. Suluhisho hili na ugomvi huu kumaliza, muiteni mlengwa.
Brother, mbona uongei chochote? Unamwogopa sana huyu mama?
Inauma, ataongea nini? Inauma, yani inaumiza. Inaumiza. Mimi mwenyewe hapa maneno hayatoki, najifanya kujikaza tu.
Sasa mfano ndo ungekuwa wewe ndo mimi. Yaani vaa viatu vyangu, wewe ndo ungekuwa mimi, wewe unaongea nini?
Wewe labda tusaidie, wewe ndio kuwa mwongeaji.
Mama snitch huyu.
Sisi
Mama snitch. Mimi niliwavumilia kwa muda mrefu sana, nilikuwa na hifadhi nani.
Haya, mama snitch ndo tusigana ananitukana. Mbona mnazidi kudhalilika mimi?
Mama, hebu ngoja kwanza mama.
Hilo snitch ndo tusigana ananitukana mimi huyu mtoto.
Nini?
Hilo snitch ndo ananitukana tusigane huyu mtoto.
Mama, hebu ngoja kwanza. Huyu mama, huyu mwanaume unamjua?
Mwanamume ninayemjua mimi ni Baba Mere. Sina mwanamume yeyote ninayemjua zaidi ya mkwe wangu huyu.
Naona unanitumaga nikafungulie geti.
Wapi mwanangu? Mbona umeuliza tu kwa mwanzo ungekuwa tu kuna mwanamume anafungua geti sungi?
Nyumbani kwa baba Mary.
Hapana.
Unaenda anakutumaga wewe ndo kamfungue geti.
Shemeji yako amefika, dada yako.
Yaani nikutume mimi yule mtu ananihusu nini mimi mpaka nikutume? Ile nyumba yangu mimi.
Ananiambia unani wewe sina niambia nenda kamfungulie shemeji yako, dada yako yupo ametoka mara moja.
Hebu tumia akili mtoto.
Nimewasiliana dada yako wakati mwingine.
We mtoto.
Dada akiwapo ndo anaenda kufungua mwenyewe.
We mtoto.
Ndio.
Mtoto acha na akiba ya maneno.
Niacheni na huyu niende nyumbani.
Mtoto acha akiba ya maneno.
Mimi kutengeneza mambo yenu.
He.
Mama.
Naona umekumbuka huko Tunduru.
Mama, umesikia? Mama. Ni kweli
Umekumbuka samaki mchanga wewe?
Mtajua hujui.
mama, mama.
Hey.
Mama unajua kila kitu mama. Hebu mama usitufanyie hivyo. Tuambie kweli mama yangu. Usitufanyie hivyo na kuomba tafadhali.
Mama hataki kutengeneza, lakini mama anataka kubomoa. Laiti kama angekuwa anataka kutengeneza basi hapa hapa angesema kila kitu. Kama mimi nilivyokuwa mwanzoni nimeshindwa kusema kila kitu, lakini mwishoni nimeamua tu bora niseme. Kwa nini nikae na kitu moyoni?
Mama, hebu tuambie ukweli. Hebu muonee huruma huyu jamaa.
Sina ukweli wowote nitakaye kuambia, ukweli wowote sina nitakaye kuambia. Huyu sikasema ukweli. Muiteni na mlengwa. Mimi sina chochote ninacho. Si mnasema Mama Mary ana mwanamume mwingine? Muiteni Mama Mary na Baba Mary akiwepo, Babu Mary na huyu hapa kawa sijui ndo mdogo wake Mary. Mimi naombeni mnitoe.
Unajua mama, uongo ni mtamu lakini unaishi muda mfupi. Na ukweli ni mchungu lakini ndio unadumu katika maisha yetu. Kwa nini usiseme ukweli tu mama yangu, mimi nakuheshimu? Hebu muweke wazi huyu brother kama unafanya hiko kitu.
Ukweli gani unataka mimi niongee?
Haijakaa sawa mama yangu, tafadhali nakuomba.
Ukweli gani unautaka niongee mimi?
Haijakaa sawa mama, no.
Mbona unakuwa unanilazimisha kitu sielewi? Ah, sitaki.
Tumefikia huko.
Babu Mere sitaki, sitaki, sitaki.
Mama, mama, mama.
Unaona mnakuwa mnanilazimisha mimi.
Pike huko.
Ah, Babu Mere, mnanilazimisha kitu nilichokuwa sikielewi.
Unapiga kibao, unapiga na kibao huku. Maana yake nini? Tafsiri yake ni nini?
Sitaki kulazimishwa kitu nilichokuwa sikielewi.
Hapa ukweli upo. Hapa ukweli upo.
Sitaki.
Mpigie simu. Pigia simu mkeo.
Ukweli gani? Ukweli gani Babu Mere unanilazimisha?
Mpigie simu mkeo.
Ukweli gani unanilazimisha?
Pigie simu mkeo aje.
Ukweli gani unanilazimisha?
Mpigie simu mkeo aje.
Nikwambia huyu mama ana shari, hamwezi kuamini.
Niachie mkono.
Maisha yake ndo haya, ukimwambia ukweli anakuja juu, lakini huyu mama ni mshari sana.
Hapa jambo lipo. Hapa jambo lipo.
Lakini mama, mimi ninachokushauri ni bora ukae tu
Kimya.
Habari hizi jambo lipo.
wako.
Punguza mdomo wako, kimya. Shwaini wewe.
Lakini unavunja ndoa ya mwanao kwa mikono yako mwenyewe. Tumia akili, usitumie hasira.
Mtoto nakuita tena kwa mara nyingine, wewe mtoto wewe.
Mtoto nini? Mtoto nini?
Wewe.
Wewe nini?
Babu Mere nakuheshimu.
Mlee mwanao
Asante, asante. Sawa sawa, basi
Nakuheshimu Babu Mere.
Hebu nyamazeni
tulizana.
aende kama nani.
nimpigie simu mama.
Tulizana, ampige simu. Tulizana.
Sasa mama unanipiga mimi kwa shida gani?
Mama chao.
Nimefanya nini?
Unakazania kitu nilichokuwa sikielewi.
Kosa langu kuambia ukweli mamangu ndio unanipiga.
Nimesema unakazania kitu nilichokuwa sikielewi.
Halo.
Halo,
Mke wangu vipi?
shwari kipenzi, mambo?
Poa, uko wapi?
Naelekea ofisini mara moja.
Hebu cancel hiyo safari ya ofisini, kuna emergency hapa. Njoo hapa Sinza kwa Lemi mara moja sasa hivi.
Kuna shida gani?
Wewe njoo, hamna shida, amani tu, njoo.
Okay.
Na umesikia? Amekata.
Sasa atajuaje hapa?
Akifika nitampa maelekezo.
Ah, mwelekeze tu vizuri brother. Tena ikiwezekana mtumie location afike mpaka hapo. Kuliko kuuliza uliza kule, wengi watamwambia kwamba unaenda maabara ya mahusiano, itaharibu hiyo eh.
Okay.
Wewe mpigie mwambie na kutumia location.
Kwa kuwa majirani pale wanafahamu.
Yaani akishuka kule kituoni watu wengi wanajua maabara ya mahusiano. Wataanza kumwambia unaenda maabara ya mahusiano. Sasa hiyo utampa sasa, anaweza asije. Watu wapo, watu kibao washakimbiaga hawajafika.
Ah. Si.
Na kutumia live location hapo, sawa?
Okay.
Na.
Mama yangu, nakuomba tafadhali.
Mimi sio mama yako, ningekuwa mama yako singekuwa unanidharau kiasi hicho cha kuniongelesha maneno ya kunilazimisha kuongea.
Umesikia bwana? Umesikia bwana? Mimi haya mambo nilikuwa nayasikiaga tu kwa watu. Naona hiyo, nilikuwa nasikiaga kwa watu, wakati mwingine mpaka nabisha kwamba mama mkwe anaweza akachangia urafiki.
Samahani. Samahani Babu Mere.
Basi.
Mama mkwe anaweza kachangia, kwa hiyo mimi nimechangia kufanya.
Basi, basi, basi.
Wakati wanatongozana mimi nilikuwepo.
Basi.
Usitaki kunipandikiza mambo yaliokuwa siyajui.
Basi. Basi tumeshamuita mtoto aje, tumsubiri aje. Basi. Lakini Waswahili wanasema kuwa uyaone mambo. Na kweli mpaka nimefikia umri huu nayaona mambo.
Lakini kwa kweli mtu mzima kisheti huyu.
Mtoto naona mtoto maneno yanamtoka.
Yaani kazeeka, lakini kazeeka mwili tu, lakini amezeeka akili tu, mwili
Maneno yanamtoka mtoto.
Unajua nini mtoto?
bado mchanga.
Maneno yanamtoka.
Unajua kwa nini mtoto anakosa heshima sasa hivi? Kile kitendo cha kumpiga kibao.
Jamani, mimi naomba niondoke hapa, naona nitakuja kufanya jambo, nitakuja kujuta na nyie mlioniita.
Sasa tumeamua kumuita nani? Ah, usifikie huko.
Mimi kwa sababu huyu mtoto anazidi kuniongelesha maneno mabaya, Baba Mere kanyamaza, wewe umenyamaza. Huyu mtoto na mwenzako anazidi kunikaraisha nafsi yangu.
Mimi nimeongea kitu gani jamani?
Basi tunyamaze wote.
Huyu mtoto na mwenzako ananikaraisha nafsi yangu.
Mimi nimeongea kitu gani? Mimi kukuambia tu uongo ni mbaya. Ndio kosa langu mimi.
Basi tunyamaze wote.
Naomba na huyu Kima anyamaze.
Kuondoka uondoke na ukweli
Basi sikiliza.
Naomba unyamaze.
utajulikana.
Alana.
Nyamazi.
Alana, nakuomba mimi nyamaza. Kwanza sasa wewe nyamaza, usiseme chochote. Tusubiri aje.
Yaani mnaitana mnatengeneza skendo za kuja kuniharibia mimi.
Na usingekuwa mtu mzima wewe ningekirudisha kile kibao.
Skendo gani mama?
Na hapa mama yangu mwenyewe hajawahi kunipiga. Wewe kwa nini unipige?
Rudisha sasa hivi unashindiwa nini na mikono?
Usiende huko.
Pumbavu wewe, ngedere mmoja.
Ngedere ni huyo mwanao ambaye umeshindwa kumlea vizuri, sio mimi.
Ngoja.
Hivi Baba Mere mtu anavyonidhalilisha unaona wewe?
Hapana, wanawake na nyinyi mna maneno mengi.
Tatizo mama ndio unaanza kutupa maneno.
Tumeshaamua.
Mimi nasemaje mtoto afunge bakuli lake.
Umeona Baba Mere anaongea.
Afunge bakuli lake huyu.
Baba Mere kakaa kimya.
Wewe funga kikombe chako.
Baba Mere kakaa kimya. Hivi mwenye uchungu kuliko wote hapa nani?
Babu Mere, naomba mimi niondoke. Naona hapa nazidi najisikia.
Sasa uende wapi mama? Nataka tujue ukweli.
Yaani naomba niondoke hapa, naomba niondoke, sijielewi baba, na naona mnanizidi kunivuruga kichwa changu.
Uende wapi? Tunataka tujue ukweli.
Babu Mere, naomba mimi niondoke.
Ah, subiri, yuko njiani anakuja.
Kuondoka utaondoka, lakini tatizo pa kupita, funguo imeshachukuliwa pale. Unapita hapa au utapita dirishani mwenzetu?
Mtazamaji, tunamsubiri mke wake na brother afike, aje kutuambia ipi ni mbivu na ipi ni mbichi. Loudspeaker.
Mamel.
Nishafika.
Ah, sawa. Kuna kijana anakuja basi hapo nje sasa hivi.
Haya.
Na. Yupo nje.
Bana amefika sasa, naomba. Naomba dada utoke, ingia chumba kile pale. Chukua na simu yako, chukua. Ingia chumba kile pale. Ingia hapo. Ukiangalia hapo upande wako wa kulia kuna chumba, ingia. Ingia chap sasa kabla hajafika jamani. Humu ingia, ingia. Ingia humu hiki chumba hiki. Sukuma hapo, ingia. Sawa. Mama, naomba uingie chumba kile pale. Ingia chumba hiki hapa mama.
Alafu mimi na viatu muda wote.
Mama, naomba maiki yangu. Naomba maiki.
Hey.
Sasa naomba anapofika asijue kwanza kama wale walikuwepo, alafu tumuoji sisi kama sisi wanaume. Tusipokuwa makini ili jambo hawa watatuzidi.
Mzee wangu, tuko pamoja?
Tuko pamoja, sawa, tuko pamoja, haina shida.
Sawa, naomba nikuwekee mic.
Mimi
Karibu, karibu. Naona ndo anagonga. Karibu. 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 Karibu, ingia. Mambo?
Poa.
Mzima? Karibu. Mbona ushusha pumzi? Karibu, karibu.
Naam, naam, naam.
Sasa mzee, naomba ukae pale afu dada kaa hapa hivi.
Ah.
Ili mic imfikie.
Habari yako mwanangu?
Nzuri.
Habari za siku?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Mtoto wa jambo?
Hajambo.
Anaendeleaje?
Vizuri.
Naam. Karibu.
Asante.
Vipi mama?
Poa.
Mambo vipi?
Shwari.
Ah, karibu, kuwa na amani.
Mbona tabasamu sana?
Yaani sijui nisemaje. Mbona uko hapa?
Ngoja. Mtazamaji, dada amefika ambaye ni mke wa brother wetu Emmanuel Kiula. Tupo naye hapa, lengo ni kuzungumza naye tujue ukweli ni upi na uongo ni upi. Dada, habari?
Nzuri.
Mzima?
Nzima.
Unamfahamu brother pale?
Yaani mume wangu.
Na mzee hapa?
Baba mkwe yangu.
Sawa. Ni mume wako, si ndio?
Mm.
Mpo muda gani kwenye hiyo ndoa?
Tuna miaka 5.
Miaka 5.
Mm.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Brother amekuja hapa, kuna changamoto ambazo amekuja kuziwasilisha. Hapa panaitwa maabara ya mahusiano na mimi naitwa Ivan Oneseven, ndo mtaalamu wa maabara hii. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa ningempa nafasi yeye mwenyewe aeleze changamoto, alafu utatakiwa kujibu tu. Tuko pamoja?
Kwanza eleze.
Sawa, lakini wakati huo naomba simu yako tuiweke hapa hivi. Dada, unaonesha umenyooka sana eh? Una kona kona.
Sijui nisemaje kwa sababu kama ni changamoto za mimi na yeye, yaani nataka kujua hicho kilichomfanya yeye mpaka aje hapa. Sababu ni vitu vya kuongelea nyumbani.
Brother, karibu sana.
Labda mapema kwanza.
Asante.
Subiri kwanza. Kuwa na amani, usio na wasiwasi. Mimi unanihitaji
Baba mkwe.
na uadui kwako.
Hamna, mimi baba nina amani.
Kwa hiyo usio na wasiwasi eh?
Nina amani kabisa.
Na huyu hapa
Mume wangu.
una uadui naye?
Hapana.
Huyu bwana ndio ofisini kwake tumekuja hapa. Kwa hiyo wote tuwe na amani. Ametukaribisha hapa.
Nina amani ya kutosha.
Haya.
Karibu brother.
Asante.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.